Alhamdulillahi rabbil alamin. Leo tutaonyesha baadhi ya vifaa vilivyomo katika clinic ya ZOP Academy. Kama nilivyosema, hii clinic ni kliniki ya aina yake na clinic ambayo itakuwa inatibu mambo ya masikio tu, na uzuri wenyewe mgonjwa akiwa anafanyiwa ile kipimo ataweza kuona yeye mwenyewe. Ikiwa amekuja na relative wake wakati wa kutolewa, kwa mfano kama amejaa nta masikio yake, pia yule relative atakuwa anafahamishwa na atakuwa anaona, kwa sababu wanasema wazungu, seeing is believing, yani ukiona ndio unapoamini. Kwa hivyo tunataka wananchi au wale wagonjwa na jamaa zao wakiondoka hapa wawe wamelifahamu vizuri sikio na vipi linaweza kuzuiliwa lisipate matatizo. Kwa hivyo hapa tunaye staff wetu, lakini kwa bahati mbaya na yeye pia akasema sikio lake lina shida. Kwa hivyo tutaanza na yeye kwanza tuangalie. Kwa hivyo unaona waya huu, cable imekuja, hata sijautoa bado kwenye plastiki yake, bado ni brand new. Vifaa vyote hivi ni vipya. Na hapa mkononi ndo nina kamera na hapa kuna kama endoscope ambayo kwa ajili ya sikio tu. Unaona ukubwa wake ndogo, haifiki sentimita 3 kwa sababu sikio sehemu ya nje ni around sentimita 3. Kwa hivyo inampa urahisi daktari kuitumia wakati wa kufanyia kipimo cha mgonjwa. Kwa hiyo unaona hakuna habari ya kununua kitu chingine. Mwangaza unatoka kwenye hii system ambayo ndio duana letu hii inaitwa ENT table ya kuangalizia mambo yote ya mgonjwa. Kwa hivyo kila kitu kimetengenezwa ndani ya hili mashine. Kwa hivyo light unaunganisha tu waya wako, tunaunganisha kwenye kamera endoscope yetu, alafu tunaunganisha kwenye kamera yetu. Mambo yote yameshakuwa mazuri. Baada ya hapo kuna hii monitor, unaona inavyozunguka hii, tunaweza kuizungusha zungusha hii monitor kiasi ambacho kama relative kakaa sehemu nyingine au hata mgonjwa kajihisi kakaa sehemu au nzuri, na mgeuzia ili aone. Kwa hivyo hapo unaona sample ya mkono wangu unaonekana hapa, sijaingia bado sikioni, mkono wangu unaona, picha inaonekana nzuri tu kiasi ambacho nikiongea na mgonjwa atafahamu tatizo ni nini. Kwa hivyo sikio lipi linauma? Sikio gani linauma? Kwa hivyo kikawaida yeye mgonjwa wangu huyu kasema sikio la kushoto ndio linamuuma. Kwa hivyo akisema sikio la kushoto, kwanza tunaangalia sikio zima, alafu ndo tunaenda. Kwa hivyo ukiangalia kule kwenye monitor unaona ngoma yake unaiona kidogo, lakini unaona ilivyojaa nta. Kwa hiyo huyu mgonjwa atakuwa hasikii, huku anasema kuzima huku. Lakini hapa yote ni nta, na huku kwa chini kidogo nikilazimisha ndo naiona ngoma. Kwa hivyo hayuko salama kiasi hicho, bado ana nta imejaa sikioni, japo kwa sikio hili atasema anasikia, lakini kiukweli anasikia nusu, hasikii kiukweli kabisa. Alafu sasa tunaangalia hilo sikio ambayo yeye mwenyewe anasema hili ndo anahisi linamuuma. Sasa ukilinganisha utaona kwa huku kweli linamuuma, kwa sababu ukiangalia rangi kwa hivyo hapa sikio lake, na unaona wale fangasi wamejaa sikio. Ukilinganisha lile la mwanzo na la pili, utaona kuwa hili lina fungus.
La kushoto, la kulia liko sawa. Sasa hili sikio limejaa fungus, kwa hiyo tutamwanzishia dawa alafu aje safishe.